Karibu tena kwenye somo la siku ya leo, ambapo leo tunaenda kuangalia tabia 7 ambazo kila kijana anapaswa kuwa nazo. Tabia 7 ambazo unapaswa kuwa nazo. Na tabia hizi ndizo tabia ambazo zinaleta mafanikio. Ukiwa na hizi tabia ni wazi kwamba utakuwa unavutia mafanikio kwako, lakini ukizikosa ni wazi kwamba utakuwa unayakimbiza au unayaondoa kwenye mstari au kwenye njia ya kuja kwako. Kuna usemi mmoja ambao niliusoma kwenye kitabu cha Eric Shigongo cha Kutoka Umaskini Mpaka Mafanikio. Akawa anasema kwamba kuna watu kwa tabia zao tu hata wafanyeje, yani utajiri utazidi kuja kwao, na kuna watu kwa tabia zao tu hata wafanyeje umaskini utazidi kuandama. Sasa leo nimeona nikushirikishe hizi tabia 7 ambazo ninaamini na wewe zinaenda kufanya kwa kama utazizingatia basi utajiri utazidi kuja kwako tu, lakini kama utazipuuzia basi umaskini utaendelea kuja kwako. Sasa tabia ya kwanza kabisa ni tabia ya kuweka akiba. Kuweka akiba ni kitu kidogo sana, kwamba katika kila fedha ambayo wewe unapokea basi unatoa 10% tu kwa ajili ya kuweka akiba. Ni kitu kidogo, lakini kitu chenye maana kubwa sana, kwa sababu wanasema kwamba tundu dogo linaweza likasababisha meli izame. Tundu dogo linasababisha meli izame. Hasa kama tundu dogo linaweza likasababisha meli izame, akiba kidogo ujue inaweza ikakufanya wewe ujenge utajiri mkubwa au walau ujenge uhuru wa kifedha. Kwa hiyo unahitaji kuanza huu utaratibu wa kuweka akiba, na unapaswa kuweka 10% ya kila kipato ambacho wewe unapata, sio zaidi ya hapo na wala sio chini ya hapo. Lakini pia hii tabia inapaswa kuwa endelevu. Usifanye mara moja wala usifanye mara mbili. Juzi juzi hapa kwenye video iliyotangulia nilikushirikisha kwamba ukitaka kuangusha ukuta hauwezi ukaenda pale ukapiga nyundo moja afu ukaondoka. Hapana, utahitaji kupiga nyundo kwa kurudia rudia, pengine nyundo mpaka 100 mpaka 200, alafu ndipo ukuta unakuja kuanguka. Sasa ukuta haujaanguka kwa ile nyundo ya mwisho ambayo ulipiga mara ya mwisho, ile ulianguka kwa ule mkusanyiko wa zile nyundo nyingi ambazo ulipiga. Kwa hiyo hivyo hivyo katika kujenga uhuru wako wa kifedha, hautaufikia uhuru wa kifedha ndani ya siku moja mwishoni mwa mwaka, lakini kwa zile tabia ambazo ni endelevu, kwamba kila siku ukipokea 1000 unatoa 100 unaweka akiba. Inaonekana ni kidogo, lakini 100 100 hizo ukiziweka mara nyingi zinakuwa ni nyingi. Ukipata 10,000 unatoa 1000 unaweka akiba. Inaonekana kidogo, lakini 1000 1000 ukiziweka mara nyingi kinakuwa ni kiasi kikubwa. Ukipata laki uweke 10,000, ni kidogo, lakini 10,000 10,000 zikiwa nyingi mfululizo, basi ujue kwamba unaenda kujenga uhuru wako wa kifedha, lakini pia inakuwa ni tiketi ya kwako kuelekea utajiri. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya kwanza na tabia muhimu ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo. Tabia ya pili ni tabia ya kusoma vitabu. Kuna mtu ambaye amewahi kusema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu basi kiandike katika kitabu. Mimi binafsi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba huyu mtu aliyesema huu usemi mwenyewe alikuwa msomaji mzuri. Kwa nini? Kwa sababu hasingeweza kujua kwamba katika vitabu kuna siri kubwa kama hizo, afa akaja na huo usemi. Ni lazima atakuwa yeye alikuwa msomaji mzuri, na baada ya kuona faida alizokuwa akizipata kwenye vitabu, basi ndipo akaamua kusema kwamba Waafrika, kwa sababu hawa Waafrika hawasomi, ukitaka kuwaficha kitu wewe ukiweke tu katika kitabu. Sasa rafiki yangu, kuna watu wanaushikilia huo usemi, yani sijui kama nini, yani kama umeshuka kutoka mbinguni vile. Akikuta unasoma vitabu anasema, ah, unasoma vitabu? Da, Unajua sisi Waafrika huwa hatusomi, sisi Watanzania huwa hatusomi. Sasa unabaki unamwangalia hivi, huyu anaposema Waafrika maana yake anahusisha watu wote, hajui kwamba walau kuna baadhi kidogo ambao wanasoma. Sasa wewe pia unapaswa kujiondoa kwenye hilo kundi. Kundi la watu wanasema sisi wa Afrika huwa hatusomi. Jiondoe huko, anza kujenga utaratibu wa kusoma vitabu. Na kinaweza kikaonekana kama ni kitu kikubwa sana, yani usome kitabu, tena vitabu vingi vikubwa kweli, kurasa 300, kurasa 200, vipo vingine mpaka kurasa 700. Lakini yani kitabu kikubwa kweli, kwanza ukiangalia tu wewe mwenyewe unakikimbia. Lakini hamna kitabu ambacho ni kikubwa kama wewe utaamua, kwa sababu unaweza ukakipangia ratiba. Unaweza ukaamua kwamba mimi kila siku nitakuwa nasoma kurasa 10. Kurasa 10 kwa siku 10 unakuwa umesoma kurasa 100. Kwa siku 20 unakuwa umesoma kurasa 200. Siku 30 unakuwa umesoma kurasa 300. Sasa fikiria kwa kitabu chenye kurasa 300 kwa mwezi unakimaliza. Sasa hebu fikiria kama kwa mwaka huu ungekuwa umejenga huo utaratibu wa kusoma kitabu kimoja kimoja kila mwezi, sasa hivi ungekuwa umesoma vitabu vingapi? Mimi nina kanuni yangu maalum ambayo naitumia linapokuja idadi ya vitabu ambavyo wewe unapaswa kuwa umesoma. Na kanuni hii ni kwamba unachukua miaka yako ulionayo sasa hivi unazidisha mara 12. Alafu hiyo ndio idadi ya vitabu unavyopaswa kuwa umesoma kwenye eneo fulani. Kwa mfano, kama unataka kujenga utaalamu katika masuala ya fedha, unapaswa kuwa umesoma vitabu 12 mara miaka yako. Kama unataka kujua mahusiano kiundani zaidi, unapaswa kuwa umesoma vitabu 12 mara miaka yako. Kama unataka kujua masuala ya uwekezaji, unapaswa kuwa umesoma vitabu 12 mara miaka yako. Sasa hii idadi isikutishe. 12 ni idadi ya miezi na miaka yako ni hiyo, kwamba walau kwa kila mwezi unasoma kitabu kimoja. Lakini hii idadi isikutishe kama bado haujaanza kusoma. Anza leo hii. Nakubaliana na huyu mtu ambaye aliwahi kusema kwamba muda mzuri wa kupanda mti ulikuwa ni miaka 20 iliyopita, lakini muda mzuri zaidi wa kupanda miti ni leo hii. Kwa hiyo muda mzuri pia wa kusoma vitabu kwako ulikuwa ni miaka karibia 10, 20 iliyopita, lakini muda mzuri zaidi wa wewe kuanza ni leo hii. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, kachukue kitabu kimoja na uanze kukifanyia kazi, uanze kukisoma kwa utaratibu ambao tumeuona hapa. Tabia ya tatu ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo ni kuwekeza kwenye hisa, hatifungani na vipande. Hivi vitu vitatu vimekuwa ni vitu ambavyo vijana wengi hawavielewi, na ukizungumzia kuhusu suala zima la uwekezaji utasikia watu wanakuwa na akili ya kusema kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya watu kutoka nje ya nchi, uwekezaji ni kwa ajili ya wazungu. Hapana, hauhitaji kuwa mtu mweupe ili uwe mwekezaji. Wewe hivyo hivyo ulivyo unaweza kuwa mwekezaji, na moja ya njia ambayo unaweza kuanzia na kwa bei rahisi sana ni katika kununua hisa, hatifungani pamoja na vipande. Kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kuna uwezo au unaweza ukanunua hizi hisa, unaweza ukanunua hizi hatifungani na unaweza ukanunua vipande. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni, ambapo kampuni inakupa mwanya wa wewe kuimiliki kwa kuanzia na mtaji wako kidogo kabisa. Hatifungani ni kama mkopo ambao serikali inakuwa inaomba kwa watu, afu wewe unaikopesha serikali kwa mkataba maalum, au kampuni, inaweza kuwa serikali au kampuni kwa mkataba maalum, ambapo baadaye inakuja kulipa pamoja na asilimia kadhaa. Zipo, ukiingia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam Utaviona, utaona hatifungani za serikali, utaona hatifungani za baadhi ya makampuni kama NMB. Kwa hiyo unaweza ukanunua hizo hatifungani, na baada ya muda kadhaa pale hatifungani inapokuwa au wanasema kwamba ikifikia maturity, wale watu wanakulipa ile fedha yako uliyowekeza pamoja na faida waliokuwa wamekwambia kwamba watakupatia. Kwa hiyo ubora wa hatifungani ni kwamba ukinunua hatifungani unawekewa, yani kuna kuwepo na riba kiasi kadhaa ambacho kinakuja kurudi pale ambapo utakapouza au zile hatifungani zako zitakapokuwa zimekomaa. Nimeandika kitabu kinachohusiana na masuala ya hisa, hatifungani na vipande. Nashauri uweze kukipata hiki kitabu. Chukua namba zangu zilizo katika description ili niweze kutumia na uweze kusoma hiki kitabu na uweze kujifunza mengi zaidi. Kitu cha tatu ni hivyo vipande. Vipande ni kwa sasa hivi kuna huo mfuko wa UTT ambao wenyewe unasaidia watu ambao hawana ujuzi wa kuwekeza, unawasaidia kuwekeza. Kwa hiyo wao wanafanya uchaguzi mzuri katika maeneo ya kuwekeza, halafu wanawekeza fedha zako huko na wewe unakuwa unazidi kupata faida kulingana na huo uwekezaji wanaofanya. Na mfuko wa Umoja unaweza ukawa ni sehemu ya wewe kuanzia. Kwa hiyo hebu kuanzia leo ondoa hiyo dhana kwamba mwekezaji lazima awe mtu mweupe au mzungu. Wewe unaweza ukawa mwekezaji, na kwa kuanzia unaweza ukaanza kununua hata hisa. Hisa yani unaweza ukaanza kununua hisa za kampuni lolote lile, kuanzia hata hisa 10. Unaangalia hisa, bei ya hisa husika. Kwa mfano labda kama hisa hizo zinauzwa labda 200, zinauzwa 300, 400. Ukiwa na 4,000 yako, 5,000, 6,000, una uwezo wa kuanza kumiliki hiyo kampuni. Na kusihi sana usichukulie hiki kitu kama cha kawaida. Na ubora wa hisa ni kwamba kuna faida nyingi sana za hisa, kwamba ukinunua hisa kila mwaka unakuwa unapata sehemu ya faida ambayo kampuni imetengeneza. Kwa hiyo ile sehemu ambayo kampuni imetengeneza ya faida, yani wewe na mwanzilishi wa lile kampuni mnakaa meza moja, mnagawana hiyo faida kwamba bwana, sisi mwaka huu tumeingiza bilioni 1. Kulingana na hisa zako wewe utapata kiasi kadhaa kwa kila hisa, na mimi nitapata kiasi kadhaa kwa kila hisa, na huyu atapata kiasi kadhaa kwa kila hisa. Rafiki yangu, usichukulie hii nafasi au hii fursa poa. Hebu nenda leo katika soko la hisa la Dar es Salaam upate kuangalia makampuni ambayo unaweza ukaanza nayo na unaweza ukaanza kuwekeza leo hii. Kama utahitaji maelekezo zaidi, unaweza ukaenda kwenye au mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam, na mmoja wa mawakala ambao karibia wamezunguka kila mikoa ni hawa wanaitwa Solomon Stock Brokers kupitia kampuni ya CRDB. Kwa hiyo ukienda kwenye benki ya CRDB iliyo karibu na wewe, unaweza ukapata pia maelekezo zaidi ya jinsi ambavyo unaweza ukaanza kuwekeza leo hii. Rafiki yangu, hebu ichukulie hiyo nafasi katika namna ya uzuri zaidi na uitumie vizuri. Tabia ya saba, tabia ya nne ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo ni tabia ya kutunza kumbukumbu kwa kile kitu ambacho anakuwa anafanya kila siku. Hivi kwa mfano nikiuliza ni kitu gani kilitokea mwezi wa pili, sijui unakikumbuka? Au ni lini labda ulikutana na mtu fulani, sijui utakuwa na hizo kumbukumbu. Na isitoshe kwamba siku hizi tunakutana na watu wengi sana. Sasa kuna mtu labda unaweza kuwa ulikutana naye siku fulani, kama haukutunza zile kumbukumbu, basi utakuwa wewe mwenyewe haujui ni lini ulikutana naye, au labda ni lini ulitumia kiasi kadhaa cha fedha na kile kiasi kilitumika kufanya nini. Kwa hiyo unahitaji kuwa na utaratibu tu wa kutunza kumbukumbu, na unaweza ukanunua diary yako, na diary haziuzwi bei ghali sana, 10,000. Ukanunua diary 10,000, ukanunua kalamu ya 200, basi kwa kalamu tu ya 200 na diary 10,000, 10,200, ukatunza kumbukumbu za siku 365 kwa mwaka. Ukaweka humo vitabu ulivyosoma, ukaweka humo matumizi yako ya fedha yalivyokwenda, watu uliokutana nao, vitu ulivyojifunza, na zile quotation zako muhimu muhimu unazozipenda, zile nukuu ukaweka humo. Kwa hivyo vitu hata pale utakapokuwa unakuja kurejea, unaangalia hivi mwaka huu imekuwaje, nimetokea wapi, niko wapi, ninaelekea wapi, unakuwa unaona kabisa kwamba mwaka huu mambo yangu yalienda hivi, mwezi huu nilikuwa na lengo hili, nilifanyia kazi kihivi na nilifikia hapa, wiki ile nilikuwa na lengo hili, nilifanyia kazi na nikafikia hapa. Ni vitu vidogo na hauhitaji muda mwingi eti uanze kutunza hizo kumbukumbu, kuandika kumbukumbu. Hapana, unahitaji tu dakika 5 mpaka dakika 10 kila siku. Sasa kweli unakosa dakika 5? Kama unaweza ukachati kwa nusu.